Ukamtunza na Maria mama wa Mwenyezi, kwako tunakimbilia, kwa Baba Mwombezi, ewe mlinzi mwaminifu, tunaomba kwako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Roho tunapozimia, Yosefu karibie. Saa ile saidia, kwako tufikie. Ewe mlinzi mwaminifu, tunaomba kwako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako. Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Basi kabla tujaendelea, naomba tutumie dakika moja. Kama mnakumbuka, tunaendelea na mchango wa rambirambi kwa mwenzetu wa Mwananyamala ambaye alitutoka, lakini kabla yake kuna mwenzetu pia wa kule chuo kikuu pia naye alitangulia mbele za haki. Basi tutumie dakika moja kuombea marehemu wetu ili Mungu aweze kuwapokea kwake mbinguni. Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Pumziko la milele uwajalie, e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape, e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante mwenyekiti. Ajenda ya tatu ni kupitisha dondoo za mkutano wa leo ambazo zilianza na kufungua, kuimba wimbo. Sasa tunakwenda kupitisha dondoo za mkutano hizi ambazo tumeorodhesha hapo na dondoo 14. Nafikiri ziko sawa tu, tunaweza kuendelea. Kinachofuata ni utambulisho wa kila dekania ambao utafanywa na mwenyekiti tu.
Kristo. Basi tunaenda kwenye zoezi la utambulisho. Tunaanza na dekania ya Mtakatifu Yosefu. Naomba msimame. Mtakatifu Yosefu mpo? Chang'ombe. Chang'ombe. Itika tu kwamba tupo, mkono unaweza nisione. Chang'ombe, Upanga, Msimbazi, Mburahati, Keko, Mafia, Muhimbili, Muhimbili, Buguruni, Kurasini, Mtoni, Koroshini, Gonge, Baleni. Basi asanteni sana Yosefu, mnaona mko vizuri. Mmetimia leo. Mkumbuke mzee wetu Mosha anasema mmevaa wote. Haya, hongereni sana. Ubungo. Ubungo Msewe. Kama wapo mnasema tu hawapo. Ubungo Msewe. Manzese. Manzese. Kimara. Chuo Kikuu. Kandale. Michungwani. Changanyikeni. Changanyikeni yupo? Korogwe. Mwenyekiti wa dekania yupo? Unasemaje kuhusu parokia ambazo hazipo?
Mwenyekiti, na udhuru wa parokia tatu, kati mbili chuo kikuu ambao wengi wako nje ya mkoa, Changanyikeni nao wako nje ya mkoa, wako sehemu ya chuo kikuu, kwa hiyo wanasafiri safiri sana. Kwa hiyo nani niko chuo kikuu? Changanyikeni ni mmoja amekuja, lakini walio wengi hawapo, ndio maana nimesema kuna udhuru. Kwa hiyo parokia tano ndio zimekuja kamili.
Mavazi vipi hapo? Mimi hapa nilipokaa siwaoni vizuri kwa sababu ya landscape, lakini hebu niambie mkoje hapo? Ana shida gani huyo? Wanaume Katoliki, basi tunatakiwa kuwa katika vazi letu rasmi kama wanavyoona wengine. Tena umevaa vizuri sana moyo mtakatifu, lakini vazi letu la UWAKA umelitupa nje. Tafadhali kikao kingine tunaomba uje ukiwa uko vizuri. Tunaendelea Makuburi. Haya, parokia Makuburi, Kibangu, Ruhanga, Tabata Kisiwani, Makoka, Kilungule, Mabibo, Nzasa, Kimara Mtoni, Baruti, Maria Goretti, Kimara Mavurunza, Onyokwa. Hongereni sana, makofi kwao. Ehe. Nimeona kule nyuma angalau naweza kuona mmoja ambaye hayuko sawa sawa. Wawili eh? Wanaume Katoliki, mwenyekiti wa dekania upo? Watu wako au tafadhali. Siku nyingine mnapokuja kwenye kikao mjiandae vizuri katika sare yetu rasmi. Huu ni utaratibu wetu na tunataka tuendelee hivyo tafadhali. Kuja katika hiyo hali hiyo hapana. Dekania Kibaha, Mabwepande. Mabwepande. Hawa inaitwa ni Delini. Muheza. Muheza. Luguruni. Mkombozi. Kidimu. Haya, wale wenzangu wanaonekana tu bila hata kuwatafuta. Tafadhali ndugu zangu. Na nimebonyezwa hapa kwamba mashati yako hapa hapa. Kwa hiyo wale wote ambao hawana mashati tafadhali leo mnatoka nayo hapa, siku nyingine kwenye kikao mnakuja rasmi. Hivyo mlivyokuja mnakuwa tofauti na watu wengine. Haya, hongereni, tunashukuru. Dekania Mlandizi. Haya, simameni. Jamaika, Chang'ombe, Visiga, Vikuge, Vikuge, Mikongeni, Miembe Saba, Garagaza. Hebu mnikumbushe askofu mteule anatoka wapi, Mlandizi au Kibaha? Sasa nyinyi ndio askofu mteule, si ndio? Amina, amina. Hongereni sana. Haya, na wenzangu na nyinyi wapo? Ah, hongereni basi, makofi kwenu. Mbezi Luis. Mpo? Sakuzi. Hawapo. Mshikamano. Malamba Mawili. Msumi. Mpigi Magoe. Tegeta A. Pande. Mageti.
Inaonekana mmekuja lakini kwa uchache. Basi pamoja na uchache wenu hongereni, sio mbaya, mna nguvu. Alafu inaonekana mmekuja rasmi kabisa, wote mmetimia. Hongereni sana. Asante sana. Ndugu yangu Kataso ananiangalia. Mavurunza mpo? Haya, waone. Temboni hawapo. Tagaste, Atosa, kuna Temboni Rita, Msingwa, Goba, Goba, Stopover. Mwenyekiti wa dekania, parokia ngapi hazijafika? Karibu tatu. Wako wapi hao? Aha. Sasa muone vizuri, mahudhurio ni muhimu jamani. Kwa sababu tunakuja kuzungumza mambo muhimu hapa, mtu anapokosa anayapata wapi wakati mwingine. Haya, hongereni, sioni vizuri lakini basi inaonekana mko vizuri au kuna mmoja wapo? Haya, hongereni sana. Kigamboni, Mji Mwema, Kimbiji, Toangoma, Toangoma, Kibada, Gezaulole, Mikwambe, Vijibweni, Vijibweni, Konde, Mwongozo, Rugwadu, Mlamleni, Mbutu, Mbutu, Kisarawe tu, Mwasonga. Sasa katika dekania ambayo imekuja chini sana ni hii naona. Kwa sababu wanaitika nipo na hawapo. Tumsifu Yesu Kristo. Nipo inamaanisha nini? Mtu mmoja amekuja kwa parokia nzima ya watu watano. Makamu mwenyekiti huko? Hebu tuambie bwana. Umepokea udhuru wa dekania wa parokia ngapi? Sasa hii ni tafakari kubwa, hii si hali ya kawaida hii. Na nafikiri ndio katika dekania zote iko chini, hapo dekania ya mwenyekiti pia. Basi naomba sana, na nimeona mtu mmoja pale pia yuko tofauti. Ndugu tafadhali, naona umeshapata ujumbe, mashati yapo. Ukiondoka leo hakikisha unaondoka na shati lako hapa ili ufanane na wale wengine. Haya, asanteni Kigamboni, tunaendelea Mbagala. Ongea na posta ngapi? Haya, Mbagala Zakhem, Kizuiani, Kijichi, Mbagala Kuu, Izinga, Mbande, Mbande, aya, okay. Kilamba, Chamazi, Ligoa, Maji Matitu, Kingugi, Ligozi, Songola A. Mgeni nani? Basi hongereni, amewatia dosari kidogo tu Mbande. Mwenyekiti, Mbande vipi? Ndio. Basi asante sana, asante, lakini hongereni pia, mmekuja wa kutosha. Kilima Hewa. Na utu wa mwenyekiti? Aha, okay, lakini ya Vikindu hapo. Mkuranga, Kilima Hewa, Kibiti, Kisiju Pwani, Kisegese, Bungu. Hongera sana Bungu. Ikwiriri, Vianzi, Marogoro, Utete. Hawapo eh? Basi watu wanaotoka Bungu na watu wanaotoka Kilimahewa huko ni watu wanaotoka mbali. Kwa hiyo tuwape pongezi zao sana, hasa huyo wa Bungu. Basi kwenu na makofi hayo, tunawashukuru sana. Asanteni sana. Ila nimeona pia bado na kwenyewe hakujakaa vizuri. Kwa hiyo mfanye jitihada viongozi wangu. Haya. Mtakatifu Thomas More. Yenyewe imeleta posta nyingi huko. Haya, Mbezi Beach. Mtakatifu Gaspari. Salasala. Mbezi Juu.
Tupo.
Kunduchi Mtongani, Mbezi Beach, Mbezi Beach nyingine Thomas More. Haya, Kilongawima, Goba Maria Kunguru, Kinzudi, Goba Mwisho, IPTL, Utatu Mtakatifu, au Skanska, Mbezi Manyema Mtakatifu Monica, Kinzudi Toto la Bwana, Salasala Kimahewa, Oiso Original Product. Basi mimi nasoma kama ilivyoandikwa. Kristo. Haya, hongereni sana, mmekuja vizuri na naona mmetimia kweli kweli. Asanteni sana. Mtakatifu Petro, Mtakatifu Magomeni, Kijitonyama. Mwenyekiti, mbona mapengo sana, nini shida? Haya, Mikocheni sawa na hao wengine. Sasa hiyo mnafahamu matukio ya jimbo yanafifisha matukio ya chini yake. Kwa hiyo angalau kuwe na mwakilishi. Wakati mwingine kama mna matukio ya huko parokiani na kuna tukio la jimbo, basi mnagawana, wengine wanaenda jimboni, wengine wanabakia parokiani. Huo ndio utaratibu na ndio mpangilio. Haya, nawashukuru, asanteni sana. Ukonga, Yombo Dovya, Buza, Kitunda, Vituka, Kivule, Mwanagati, Magole, Gongo la Mboto, Nyantira, Minazini, Kipunguni. Hongereni sana, makofi kwenu. Basi mmejaa na mko vizuri. Na wale wenzangu, hongereni sana. Kigezi, Kigenzi, Mzenga, Rada, Kinyamwezi. Haya, mmekuja kwa uchache, sipo sipo na nipo ziko nyingi. Wenzangu na mimi pia mko vizuri eh? Haya, kwa hilo hongera. Basi tunaendelea. Chanika. Chanika. Kimanga, Kipawa, Mongo la Ndege, Vingunguti, Kinyerezi, Ulongoni, Sitaki Shari, Kingazi, Manabii. Kingazi mpo au yupo? Aha, Manabii. Bangulo, Kisukuru, Kifuru. Basi hongereni, mmejitahidi sana, asanteni. Lakini kama nilivyo hapa, salamu ya jumla, asante ya jumla, asanteni kwa host wenyeji wa kikao hiki. Basi nafikiri tumekamilisha utambulisho. Kuna parokia au teule mpya ambayo labda tumesahau? Maana kuna teule zinaamka kila siku alafu zinakuwa hazimo kwenye teule yote ambayo tumesahau. Basi kama tumetimia, tunamshukuru Mungu eh? Aha. Wapi hiyo? Kiluvya kwa Komba. Basi hongereni na karibuni, na nitaomba tuchukue jina.
Au mwanzo kwamba abaki kwenye shule za hapa mjini asiende mikoani kwa ajili ya usimamizi. Kuna swala la warsha ambayo mwenyekiti pia alielezea kuhusu warsha waumini wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam, alitoa msisitizo wa kujiandikisha. Kuna swala la Tumaini Media ambayo ilikuwa inatakiwa kuhamasisha na kuwachangia. Kuna swala la group la WhatsApp la UWAKA jimbo ambalo katibu msaidizi alielezea na leo pia litaelezewa. Kuna swala la parokia ya Utete ndayo ilionekana parokia ambazo ziko pembezoni zinasuasua, zinahitaji msaada mkubwa katika kuchangiwa kujenga kanisa na vituo vingine vya kutoa huduma za kiroho. Kuna swala la timu ya mpira wa miguu ya jimbo ambapo ilitolewa wazo kuanzishwa kwa timu. Timu ipo lakini haina uhamasisho. Kwa hiyo makamu mwenyekiti wa UWAKA jimbo alipata hilo jukumu, alipewa jukumu la kuweza kuihuisha hizo timu hasa kwa vijana ili waweze kuunganika pamoja. Alafu tulikuwa tunakuweka alama Kumbuka siku tulipokuwa kule tuliweka alama na tukapata idadi kama milioni 10 hivyo keshi pamoja na ahadi. Pia mwisho kulikuwa kuna ombi kutoka kwa Bwana Julius ambaye ni mtu anatufanyia matangazo ya UWAKA. Alitoa ombi la kuweza kuchangiwa ili aweze kupata vitendea kazi vya kisasa. Kwa hiyo ili ilikuwa wazo likaletwa kwa wajumbe, kwa yeye yeyote mwenye kuuiwa au kwenye kuguswa basi atamfuata yeye atamchangia. Pia kulikuwa na lalamiko kutoka kwa mwenyekiti kuhusu muda wa kuanza vikao. Nafikiri kutokana na masuala mbalimbali ya parokia, kwa hiyo tunakuwa na muda mrefu wa misa, lakini leo tumeenda vizuri na kikao chetu kinachukua muda mfupi. Baada ya hapo mwenyekiti, nafikiri tunatoka nayo sijui. Karibu.
Asante katibu kwa kutupitisha katika yale yaliyopita. Sijui kama kuna masahihisho au kuna mambo yote ambayo yamejitokeza kabla tujaendelea kupitia kipengele kwa kipengele katika baadhi ya machache yatokanayo. Karibu. Hivi maiki iko moja tu. Watu wa sound, kama kuna maiki nyingine mtusaidie. Ukurasa wa pili kipengele cha 8. Ratiba ya mkutano ukurasa wa ngapi? Iko katika sehemu gani hiyo? Semina ya uongozi hapo.
Semina ya uongozi.
Basi Kristo, tunapokea changamoto zote za typing error na tutazifanyia marekebisho. Labda kama kuna makosa yale makubwa labda ya kimantiki au nini. Karibu.
Asante mwenyekiti, nadhani issue ya kuandika UWAKA sehemu nyingi imeandikwa UWAKA herufi ndogo ndogo, kwa tukitamani UWAKA iwe ni herufi kubwa, kwa sababu.
Uko sahihi na nakubaliana na wewe kabisa. Asante, tumepokea. Naomba tuendelee viongozi. Dosari ndogo ndogo basi tukubali kwamba zipo na tutazifanyia marekebisho. Basi tukianzia ukurasa ule wa 3, semina ilipita, kwa hiyo hatuna haja ya kurudia. Nafikiri yale yote yaliyofundishwa yalikuwa mema. Kulikuwa na semina mbili ya kiuchumi na semina ya uongozi. Jambo lililofuata ni ile namba 8 pale, mpango wa nia njema. Kama vile ndugu yetu Tibaijuka alivyotuongoza, tukaazimia kulichukua hili jambo kwa uzito wake, na kila kiongozi alipata msisimko wa aina yake. Siku chache baada ya ile semina pale, nilikuwa taarifa kwamba angalau kuna watu wamejitokeza kwa ajili ya kujiunga na mpango wa nia njema ambao ni mpango wa bima ya afya na bima ya maisha. Lakini baadaye tena kumekuwa hakuna mwendelezo, ni kama vile tena tumepotea. Tuliahidi kuunda kama timu ya uhamasishaji miongoni mwetu, lakini hili jambo na lenyewe najua mpaka dakika hii halijafanyika. Kwa hiyo sasa ninafikiri ni wakati mwafaka tulichukue hili jambo kwa undani na kwa uzito wake, kwa sababu changamoto hizi za afya na vifo zinatokea wakati mtu wakati mwingine hauko katika namna yoyote ya maandalizi, kwa sababu huwezi kujua ugonjwa utakupiga wakati gani. Kwa hiyo ninaomba sana tuendelee kuangalia uwezekano wa kujiunga na mpango wa nia njema. Kila kiongozi hasa wa halmashauri awe ni mfano na awe wa kwanza au awe mstari wa mbele kuhakikisha anajiunga na mpango wa nia njema. Ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu sana. Tunaendelea mpango wetu kazi. Mpango kazi wetu tunashukuru kwamba umeshafika Mikononi kwa Baba Askofu Mkuu. Tulikuwa na kikao naye wiki hii iliyopita. Tulienda naye sawasawa na tulimweleza yote yaliyo kwenye mpango kazi wetu, na kuna mambo mengi yalikuwa yamedelay hasa kuanza au kufanyiwa kazi kwa sababu yalikuwa yanahitaji idhini yake. Kwa hiyo karibu yote au niseme yote ambayo yako katika mpango kazi wetu Baba Askofu ameyapokea, ameyabariki na ametuomba sana sasa tukaendelee kuchapa kazi. Kwa hiyo tunaingia katika phase nyingine ya kwenda kuanza mambo mbalimbali ambayo yameainishwa kwenye mpango kazi ili tuingie katika utekelezaji. Na hata wale wenye kabrasha mnaweza mkaona kuna picha mbele ambayo inaonyesha baadhi ya viongozi wa kamati tendaji wakiwa na askofu mkuu, ndio ilikuwa siku hiyo ambayo tuliweza kukutana naye, na nyuma ni askofu msaidizi ambaye pia baada ya kutoka kwa askofu mkuu tulifika kwake kwa ajili ya kumjulisha yale ambayo tulikuwa tumefika, lakini pia kumsalimia. Kwa hiyo na yeye pia amependezwa sana na mpango kazi wetu, ametuunga mkono na ametupa baraka zake ili twende tukautekeleze kwa mafanikio. Wanaume Katoliki, katika hili naomba tujipongeze kwa makofi kabisa. Swala la mpango wa malezi ya vijana, hili ni swala ambalo lipo ndani ya mpango kazi na ni moja ya yale ambayo tayari yalikuwa yamepelekwa kwa askofu, kuanzia kwa mkurugenzi kwanza, mkurugenzi wa walei ambaye baada ya kusikiliza tu aliomba katibu afike parokiani kwake Viwege. Yaani yeye hakutaka kusubiri, aliona ngoja aanze moja kwa moja. Kwa hiyo katibu aliweza kufika kwa tarehe waliopanga na akawa ameanza program fulani angalau ya kuanza kuwaweka vijana vizuri, akawapa neno na misimamo fulani, lakini ni zoezi linaloendelea. Kwa hiyo baada ya kutoka pale tumeenda kwa askofu, askofu naye mpaka alisisimka kabisa katika hilo. Kwa hiyo ni mpango ambao una ajenda yake, mkiangalia katika ajenda zilizopo ni ajenda namba 10. Kwa hiyo tutapitia kidogo ili tupeane kwamba sasa baada ya hapo ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo kwa hapa tunalipita, tunaendelea namba 11, matendo ya huruma. Kwenye matendo ya huruma sana sana tutaeleza masikitiko tu. Tutaeleza masikitiko kwa sababu parokia nyingi hili jambo lilikuwa linaisha tarehe 31 mwezi wa 3, mara tu baada ya Pasaka au mara baada ya kumaliza kipindi cha Kwaresma. Sasa hivi tuko mwezi August, karibu tunaumaliza, bado kuna parokia nyingi hazijalipa matendo ya huruma. Sasa hii ni jambo ambalo kweli linaturudisha nyuma. Tulipokuwa kwenye kikao cha viongozi wa dekania na jimbo, tulisisitiza sana hili na tukawaambia viongozi wa dekania kwamba tunaomba mwende huko mkazitafute hizi fedha ziko wapi. Na mimi nilitamani sana leo kila kiongozi wa dekania angesimama hapa kusema kwamba amefikia wapi katika hili. Nitaomba wakati tunapitia ripoti ya mweka hazina sasa, atakapokuwa anatoa ripoti yake, atakapokuwa anatupitisha kwenye jedwali lile la michango, kwa kweli viongozi wa dekania, kwa sababu tulikubaliana sasa tunaenda kufanya kazi, nitaomba mtoe neno kidogo, kila kiongozi wa dekania aseme mchango huu wa tegemeza jimbo na ule wa mchango wa tegemeza jimbo na mchango wa matendo ya huruma, mbona hauji tena, umefikia wapi? Kwa hiyo tutakapofika hapo kwa mweka hazina, taarifa ya mweka hazina, tutaomba tupate majibu. Kristo. Inayofuata ni jambo la dada wadogo. Dada wadogo na yenyewe ni ajenda kamili katika mkutano wetu wa leo. Kwenye orodha namba 7, samahani. Namba 7. Kwa hiyo tutakapofika katika hiyo ajenda tutaijadili kwa kina kidogo ili tuweze kupata mwelekeo na mipango. Namba 13 pale kuna swala la sare. Tulisisitiza sana. Tena inasema mjumbe mmoja alishauri swala la kuvaa sare za UWAKA lisifanyiwe masihara.
Lazima wanaume wote wajue kwamba tunapokuwa na kikao cha UWAKA ni lazima tuwe kwenye sare ya UWAKA. Kwa wageni wajue kwamba unapokuja kwenye mkutano wa UWAKA lazima uvae sare. Hayo ni maoni ya mjumbe ambaye aliyatoa katika kile kipindi kilichopita. Na hata leo niwasisitiza wale wapya na wengine ambao walikuwepo, kuvaa sare ni muhimu kwenye mkutano wetu. Inawezekana una safari nyingine baada ya mkutano au kabla, basi weka hata kwenye kabegi au kwenye mfuko. Ukifika hapa unavaa, unakuwa kama wenzio. Ukimaliza kikao unarudisha kwenye mfuko wako au kwenye kibegi, unaendelea na mizunguko yako mingine. Haina mbaya, haina athari yoyote. Lakini hata ukionekana huko unakopita wapi na wapi umevaa sare yetu hii, basi inapendeza. Mimi nilikatisha kule mjini, hata jana nilikuwa nimeenda Radio Maria kule Mwenge. Wakati natoka au wakati napita kule Mwenge huku na huko, naona tu mtu wengine wanaendelea na shughuli zao, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo, amina, amina, amina. Yaani wanaona kwamba huyu ni mwenzao, yuko mtaani, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo inapendeza. Na unaweza kupata na dharura kumbe ukapata msaada kwa sababu wamekutambua. Kwa hiyo si jambo la kujificha, si aibu, si fedheha kuwa katika sare yetu. Ni jambo la fahari na ni jambo la kujivuna unapokuwa umevaa sare ya UWAKA na unakatisha mtaani kifua mbele. Na sisi Wakatoliki hata mambo yetu mengine hatujifichi. Kama umepata kiu hata ya soda kidogo au nini, ukapita pale, si ajabu ukapata na ofa kwamba umemwona UWAKA yule, hebu muongezee soda ya pili. Hiyo advantage yenyewe. Kwa hiyo sisi hatujifichi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusionee fedheha sare yetu, tuivae. Uinjilishaji paroko hii tulishapita, tulishaisema sana, haina. Namba 16, warsha ya waamini. Mtakumbuka kwamba hii warsha ilikuwa imeahirishwa huko nyuma, ilikuwa ifanyike mwezi wa 6, baadaye ikahamishwa mwezi wa 9. Hata pale kanisani kwenye matangazo mmesikia habari za warsha. Wanaume Katoliki tunahusika sana na hii warsha. Tulipokuwa kwenye kikao cha halmashauri ya walei jimbo juzi, Jumapili iliyopita, ilifanyika pale Mbagala Zakhem. Wenye viti wa vyama vya kitume, UWAKA, WAWATA, wazee na wastaafu na Moyo Mtakatifu, tulisimamishwa pale tukaambiwa, haya, tunaomba takwimu za wanavyama vyenu ambao wameshajiandikisha. Ukweli ni kwamba hakuna hata mmoja wetu aliweza kutoa hiyo takwimu kwamba mimi kama UWAKA tayari na wanaume 10,000, WAWATA sijui anasema wangapi, hakuna hata mmoja wetu. Basi tukaambiwa hiyo ni taski ambayo tuondoke nayo, tuhakikishe hii taarifa inakuja. Tunatambua kwamba hizi taarifa zinakusanywa parokiani, lakini tuliambiwa kwamba wanaume kivyetu tutambue wanaume wangapi, wanawake kama WAWATA watambue wanawake wangapi, vyama vya kitume kama wazee na wastaafu watambue wanawake wangapi, na wanamoyo mtakatifu pia watambue wanawake wangapi wanaoenda kwenye warsha. Sasa hili nawaomba tena viongozi wangu, tulishawahi kuomba huko nyuma. Ninaomba kila kiongozi au viongozi wa parokia kuanzia leo tunaporudi parokiani tuwasiliane aidha na wale viongozi wa halmashauri ya walei kwa utaratibu tuliokuwa tumekubaliana, kwa sababu kulikuwa na fomu ya kujaza. Tuchukue idadi ya wanaume waliojiandikisha. Wewe usijali kwamba ni wa UWAKA, amini ni Moyo Mtakatifu, usijali ni mzee mstaafu. Wewe chukua tu kwamba wanaume wa Katoliki. Yeye yule Moyo Mtakatifu atachukua wake anaowajua kwa idadi yake. Wazee na wastaafu watachukua yale anayowajua kwa utaratibu wake. Wewe chukua wote. Cha muhimu wawe ni mwanaume. Orodhesha idadi waliopatikana, itume katibu, nafikiri ataweka aina fulani ya utaratibu kwenye group ili tuweze kupata hiyo data hiyo. Tukusanye ile data, tunapoulizwa wakati wote tuna wanaume wangapi, tuwe na jibu la kutoa. Kwa hiyo nitaomba sana tufanye hivyo, kwa sababu tuliambiwa kuna kikao kitakuwa hivi karibuni kwa ajili ya kutathmini mahudhurio ya warsha. Kwa hiyo tunapofika pale basi tusimame, tusije tukasema tena wao UWAKA hatujui. Kila kiongozi kwenye parokia tusaidiane, tuchukue idadi ya wanaume wote waliojiandikisha, tuitume kwenye grupu itakapoweka utaratibu, tupate idadi kamili ya wanaume watakao kwenda kuhudhuria au kushiriki hii warsha.
Pale uwanja shamba la bibi, uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hii ni muhimu na naomba sana tuichukue na tulizingatie. Naelewana ndugu zangu viongozi? Tumeelewana jamani? Basi tuweke kauli kwenye midomo yetu ili tusionekane kwamba kama tunapuuza jambo hili, labda sisi viongozi wa kamati tendaji ya jimbo. Baada ya hapo tuna swala la hili shukrani tu namba 17, jinsi wanaume Katoliki tulivyojitokeza kushiriki kuchangia Tumaini Media. Kulikuwa na vipindi vya wiki nzima na tulituma wawakilishi wetu kule. Ndugu Stuart yupo? Yupo kwenye majukumu eh? Aha, ndugu yangu Sarwat alikuwa, hao ndio wataja ni watu ambao walikuwa mstari wa mbele sana kwenda na sisi, hasa walikuwa wanatuwakilisha sana katika vipindi pale Tumaini Media. Inawezekana kuna wengine wawili watatu nimewasahau. Vipindi nafikiri pia alikuwemo. Asanteni sana. Mlijitolea muda wenu. Kuna vipindi vingine vilikuwa usiku saa 2, lakini walikuwa wanahudhuria pale na walituwakilisha vema sana. Makofi kwao jamani. Lakini sasa sisi tulikuwa tunaunga mkono kwa kuchangia. Tunasema basi mimi fulani nachangia hiki, ninatuma. Basi kwa pamoja tunashukuru sana kwa majitoleo yenu. Tumeweza kusogeza angalau Tumaini Media katika kiwango tulichoweza kujitahidi. Namba 18, group la WhatsApp jimbo. Grupu hili tulikuwa tunatumia grupu la zamani kwa kipindi kirefu. Grupu jipya limeshaanza. Tunamshukuru sana katibu msaidizi, amefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha hili grupu linaundwa na kuweza kuingiza watu wote ambao walistahili. Inawezekana kuna wachache kwa sababu fulani fulani, kwa sababu unapotumiwa link aidha hujaiona kwa wakati au hujaweza kuipata kabisa au simu ilisumbua na mambo kama hayo. Basi wale wachache ambao bado hawajaingia kwenye grupu jipya wanaweza kumuona katibu leo akaweka mawasiliano yao, atawatumia tena link kwa ajili ya kujiunga na grupu jipya. Sasa tunaondoka kwenye grupu la zamani na nafikiri tunaacha kabisa kuitumia. Ikiwezekana kuanzia leo baada ya mkutano huu, lile grupu la zamani litabakia kuwa grupu sogozi, litabakia tu kuwa grupu la mambo mengine, na yule ambaye anaona kwamba halihitaji anaweza ku left, hakuna shida yoyote. Tuanze kutumia mambo yote katika grupu jipya. Ila tahadhari tu ni kwamba katika grupu jipya tuweke pembeni mambo yale yote ambayo hayana mtiririko mmoja kwa moja na taarifa zinazohusu UWAKA. Kuna mtu anapenda kutuma sijui nini, atume kule kwenye grupu la zamani kama bado atawakuta. Anapenda kutuma tafakari, atume kule. Anapenda kutuma sijui mafungo, atume kule, hakuna shida yoyote. Lakini hili grupu jipya sasa libakie kwa ajili ya taarifa za muhimu, matangazo na yale mambo yote ambayo ni ya taarifa za moja kwa moja za utekelezaji, ili mtu anapofungua asikutane na message 150, 200. Matokeo yake anachofanya ni nini? Ana delete, hata soma yale yaliyomo ndani. Kwa hiyo grupu hili naomba tuliheshimu. Katibu msaidizi aliyeunda na anayeratibu ataendelea kuwa ndio msimamizi mkuu wa mnadhimu tuseme wa grupu hili. Kwa hiyo ukituma kitu kule ukaona kimefutiwa mbali, wala usilalamike, ujue kama umetuma kitu irrelevant kisichostahili kuwa pale. Sawa ndugu zangu, asante. Atakuja kuwapa taarifa baadaye kidogo kwa ajili ya jambo hili. Tunaendelea. Kulikuwa na timu ya mpira wa miguu ya kijimbo ambayo imeundwa namba 20 pale. Tuliwasihi wanauwaka wanaopenda michezo wakajiunge na ile timu. Hatujapata taarifa ni wanauwaka wangapi wameenda, lakini kwa sababu tunajua ni timu ya wanaume, tunaamini kabisa kwamba wote ni UWAKA wamejiunga na hii timu ya mpira. Kwa hiyo kitakwimu tunaamini kabisa ile first 11 ni wanauwaka na hata wale reserve ni wanauwaka. Kwa hiyo pongezi kwa wanauwaka wote ambao wamejiunga na timu ya mpira ya jimbo inaitwa St. Joseph Football Club. Basi yote asanteni, na wale ambao bado wana nia au wanapenda wanaweza kwenda wakawasiliana na katibu msaidizi wa halmashauri ya walei jimbo. Yeye ndio anayeratibu mambo yote yanayohusu timu ya mpira. Kristo.
Basi nafikiri katika yatokanayo tumefikia hapo. Kabla hatujaenda katika ajenda mpya, niruhusu angalau maoni matatu. Kuna mtu amewahi sana pale nyuma.
Sala na neno. Sasa ina defy the purpose. Kama mpaka sasa tunakaribia Kwaresima nyingine, matendo ya huruma hayajakamilika. Na worse still, kama viongozi hamjatoa status as a pusher kwamba ni wangapi.
Haya, asante kiongozi, tumekupata. Nilimteua namba 2 pale. Naomba maiki mfikie.
Wanaume wa Katoliki, mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi. Naitwa Perfect Masawe, mwenyekiti wa Dekania Segerea. Mambo mawili. La kwanza ni kuhusu group la WhatsApp ambalo umekazia kwamba tunaweza kuleft na linaonekana la. Mheshimiwa mwenyekiti, kulingana na utume wetu wa wanaume ulivyo mgumu, lakini si tu kuwa mgumu, kwa namna ambavyo inawezekana tulishakusanya watu kadhaa wakawa katika jukwaa moja, hata pamoja na mabadiliko ya uongozi, nilikuwa na shauri grupu lile lingeweza kukabadilishwa jina na likaendelea kuenziwa, kwa sababu kuna wakati unaweza kuwatafuta wanaume nje ya hawa viongozi wale kwenye awamu hii na wakakusaidia kufanya vizuri sana pale ambapo unahitaji kufanya jambo. Kwa hiyo nilikuwa na shauri group la zamani lienziwe, libadilishwe jina, na huo msisitizo wa watu kwamba to left, mimi nilikuwa sioni kama mwenyekiti ni jambo sahihi sana. Jambo la pili kwenye yatokanayo na kikao kilichopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, namba 21, alama kwenye parokia mbalimbali tunazotembelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaokusanyika kwa ajili ya kikao cha jimbo ni wawakilishi wa parokia mbalimbali, na tunaona sasa mwenendo huu unapokwenda, vikao vyote tunapokutana vinakuwa ni harambee kabla ya vikao. Sasa sina shida yote katika kufanya hivyo, kwa sababu ni vyema tunapofika mahali angalau tuache alama, na hata si kwenye dekania yetu utaratibu huo upo. Nachotaka hapa mwenyekiti ni kubadilisha tu huu utaratibu ili uwe kwenye hali ambayo hata mwanaume ambaye ameamka hana nauli, lakini anaweza kubebwa na gari lililokodiwa na parokia kuja kwenye mkutano, aje kwa amani, kwa sababu yule ambaye taanza harambee awe hana chochote atajisikia dhaifu sana, na kuna wengine wanaweza kuamua kutokuja. Kwa hiyo mwenyekiti, ili tuwe salama na twende mbele kwa utaratibu mzuri, nilikuwa na shauri tukubaliane kwamba tunapo kwenye kila mkutano wa jimbo iangaliwe itawekwa kwenye mpango kazi au itawekwa kwenye utaratibu gani, kila parokia itoe kiasi fulani cha fedha. Nimeona parokia ziko 194 na yes, 194. Ukifanya mara 50 tu, 50,000 unapata milioni kama 9 na point. Tuseme ukiondoa ndugu zetu wanaotoka kwenye mazingira magumu kule Kisiju na wapi, tuweke hata parokia 150 peke yake zichangie, unaweza kuona amount ambayo itapatikana, ambayo utasimama pale mbele na kamati tendaji mkataje hicho kiasi na tukaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo nilikuwa na shauri tutoke hapo mwenyekiti, kwa ajili ya bullet ya pili. Pia nimeona inasema kuhusu muda wa vikao. Tupunguze muda ambao pia ni kwetu na kwa waumini wa parokia husika, lakini pia na kutoa amani kwa kila mwanaume kiongozi aweze kushiriki pasipokuwa na kigugumizi. Akianza harambee nitafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Basi nilitoa nafasi tatu. Kama kuna mtu ana mawazo ambayo ameshasemwa asirudie.
Mwenyekiti, haturudii ila tunasisitiza. Huyu bwana sijui alikuwa wapi, maana wazo langu lilikuwa hilo la kwanza. Hilo ndio lilikuwa la kwanza. Kwanza iwekwe kwenye mpango kazi ili viongozi wetu wa dekania watatugaia sisi ule mpango kazi wa kuweza kuufanyia kazi. Unaona eh?
Lakini hii hali tunayokwenda nayo mwenyekiti, hapana, hapana, hapana. Tunawaibisha viongozi wetu wanapokaa pale mbele, alafu wanaanza kuita parokia ya Ukonga mbili bila. Hapana, hapana. Hapana, hii ibadilike. Ibadilike. Alafu mwenyekiti, tunaomba haya makabrasha haya. Sisi kwetu dekania huwa yanafika mapema kwenye WhatsApp zetu. Tunazipitia, tukija hapa tunatiririka. Kwa hiyo tunaomba huo utaratibu nao uendelee. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana, asante. Basi haya, moja ya mwisho upande ule kule.
Wanaume wa Katoliki. Mwenyekiti, mimi langu ni kwenye dokumenti hii tunayoitumia. Nikirejea maelezo ya ndugu pale kuhusiana na wachangiaji waliochelewa zaidi kwa kipindi hiki, haswa huu mchango wa matendo ya huruma. Kwa haraka haraka nilikuwa na hesabu ambao hawajatoa kabisa na waliotoa pungufu wanafika kama 60 na kitu hivi. Sasa nikiangalia nimeona namba 136 inaonyesha hajatoa mchango wowote kabisa, pamoja na dekania fulani hivi, dekania nzima hawajatoa kabisa. Lakini na mashaka huyu namba 136 kweli inawezekana hajatoa au labda hii document haijakaa sawa. Naomba kuwasilisha.
Asante, asante kwa kuona. Nafikiri hata wakati natoa utambulisho, naomba nilipie hili kabisa. Wakati natoa utambulisho nilisoma kwa sababu ilikuwa ninatumia ili kabrasha.
Na bado hajaona jina lake, huwa tunareconcile na tunasahisha. Sasa sijui tunapush vipi, lakini pia huwa nawaomba waweka hazina wa dekania na wao wapush, kwa sababu siwezi nikapush parokia zote 193, ila naona kama waweka hazina wa dekania ndo wanakuwa wasaidizi ambao tunaweza tukapush pamoja wakawafikia wana parokia. Kwa hiyo ukiangalia dekania ambazo hazifanyi vizuri, mtu wa kwanza kulaumu inakuwa ni mhazini wa dekania. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante mwazini, nafikiri imeeleweka. Mwazini anajitahidi sana, hata mimi ni shahidi. Kila baada ya muda mfupi anatuma hili jedwali. Na hata niliposema mwanzoni, hata kwenye vikao vya dekania, moja ya mambo ambayo tulizungumza sana ni kuhusu hii michango. Tukasema viongozi, tunaomba mkatafute hizo. Sasa kama kuna ulegevu, kama kuna watu wameamua tu kurelax, au kama kuna watu wanaona kama muda umepita, shida ndio inapokuja hapo kwamba sasa kunakuwa hakuna mwendelezo. Nimeona katika dekania zenu mnabanana sana kuhusu ile michango ya kutegemeza dekania zenu, lakini michango ya jimbo mnaiweka pembeni. Tena kule mnasukumana kweli, na naona inakuja inakuja inakuja. Sasa ije yote basi, huku ije na huku ije, ndio tutakuwa tumebalance ili mambo yaende. Ile itakuwa inatusaidia kwa sababu mahitaji ya hizi fedha zote ni makubwa na ni mengi na yanahitajika kweli kweli. Sasa tunapofika mahali tumekwama, tutamaliza ile akiba yote, tutamaliza kila kitu, alafu tutafika mahali tutashindwa kusonga mbele. Tutakapokuja hapa Mongo la Ndege, tunawaambia tumeshindwa kuleta fedha kwa ajili ya kusaidia kikao hiki, na hakuna mtu hata mmoja atakayetuelewa. Tukifika hapa tutashindwa kunywa hata maji ya kunywa, hakuna hata mtu mmoja atakayetuelewa. Tutakachoonekana tu ni kwamba tumeze
Ukamtunza na Maria mama wa Mwenyezi, kwako tunakimbilia, Baba wa Mwombezi, ewe mlinzi mwaminifu,
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Basi kabla tujaendelea, naomba tutumie dakika moja. Kama mnakumbuka, tunaendelea na mchango wa rambirambi kwa mwenzetu wa Mwananyamala ambaye alitutoka, lakini kabla yake kuna mwenzetu pia wa kule chuo kikuu pia naye alitangulia mbele za haki. Basi tutumie dakika moja kuombea marehemu wetu ili Mungu aweze kuwapokea kwake mbinguni. Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Pumziko ya milele uwajalie, e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante mwenyekiti. Ajenda ya tatu ni kupitisha dondoo za mkutano wa leo ambazo zilianza na kufungua, kuimba wimbo. Sasa tunakwenda kupitisha dondoo za mkutano hizi ambazo tumeorodhesha hapo, na dondoo 14. Nafikiri ziko sawa tu, tunaweza kuendelea. Kinachofuata ni utambulisho wa kila dekania ambao utafanywa na mwenyekiti tu.
Kristo. Basi tunaenda kwenye zoezi la utambulisho. Tunaanza na dekania ya Mtakatifu Yosefu. Naomba msimame. Mtakatifu Yosefu mpo? Chang'ombe, Chang'ombe, itika tu kwamba tupo, mkono unaweza nisione. Chang'ombe, Upanga, Msimbazi, Mburahati, Keko, Mafia, Muhimbili, Muhimbili, Buguruni, Kurasini, Mtoni, Koroshini, Gonge, Baleni. Basi asanteni sana Yosefu, mnaona mko vizuri. Mmetimia leo. Mkumbuke mzee wetu Mosha anasema mmevaa wote. Haya, hongereni sana. Ubungo, Ubungo Msewe, kama wapo mnasema tu hawapo. Ubungo Msewe, Manzese, Manzese, Kimara, Chuo Kikuu, Tandale, Michungwani, Changanyikeni. Changanyikeni yupo? Korogwe, na kichwa dekania yupo? Unasemaje kuhusu parokia ambazo hazipo?
Mwenyekiti, na udhuru wa parokia tatu, kati mbili, chuo kikuu ambao wengi wako nje ya mkoa, Changanyikeni nao wako nje ya mkoa, wako sehemu ya chuo kikuu, kwa hiyo wanasafiri safiri sana. Kwa hiyo nani niko chuo kikuu, Changanyikeni ni mmoja amekuja, lakini walio wengi hawapo, ndio maana nasema kuna udhuru. Kwa hiyo parokia tano ndio zimekuja kamili.
Mavazi vipi hapo? Mimi hapa nilipokaa siwaoni vizuri kwa sababu ya landscape, lakini hebu niambie mkoje hapo? Ana shida gani huyo? Wanaume Katoliki, basi tunatakiwa kuwa katika vazi letu rasmi kama wanavyoona wengine. Tena umevaa vizuri sana moyo mtakatifu, lakini vazi letu la UWAKA umelitupa nje. Tafadhali kikao kingine tunaomba uje ukiwa uko vizuri. Tunaendelea makuburi.
Parokia Makuburi, Kibangu, Ruhanga, Tabata Kisiwani, Makoka, Kilungule, Mabibo, Nzasa, Kimara Mtoni, Baruti, Maria Goretti, Kimara Mavurunza, Onyokwa. Hongereni sana, makofi kwao. Nimeona kule nyuma angalau naweza kuona mmoja ambaye hayuko sawa sawa. Wawili eh? Wanaume Katoliki, mwenyekiti wa dekania huko? Watu wako au tafadhali. Siku nyingine mnapokuja kwenye kikao mjiandae vizuri katika sare yetu rasmi. Huu ni utaratibu wetu na tunataka tuendelee hivyo tafadhali. Kuja katika hiyo hali hiyo hapana. Dekania Kibaha.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Misoso TV, kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, katika viwanja hivi vya Mtakatifu Clara wa Asizi Mongo la Ndege kulikuwa na tukio kubwa la mkutano wa halmashauri ya UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kama unavyoona licha tu ya kuwa na kikao, lakini imetoa fursa kwa wajasiriamali mbalimbali kuweza kuleta bidhaa zao na kuweza kuonesha bidhaa zao hizi na kuendelea kufungua fursa mbalimbali za vipato, lakini pia wale wageni ambao wamekuja katika kikao hiki kuweza kupata mahitaji mbalimbali. Kama unavyoona kuna meza ambazo zinakuwa zinauzwa vinywaji mbalimbali, lakini pia tunaona hapa kuna kampuni ya Uiso ambayo imebobea katika utengenezaji wa viatu, mikanda ama bidhaa zote zinazotumia ngozi. Hivyo basi endelea kutufuatilia ili kuendelea kupata matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika viwanja hivi vya Mtakatifu Clara wa Asizi Mongo la Ndege.